Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Leo tuko na exclusive interview na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club Mnyama. Tutakwenda kuzungumza naye hapa mambo mengi kuhusiana na Simba, maana hatukuonana muda mrefu blaza. Habari za saizi?
Safi asubuhi.
Sasa za majukumu.
Mshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatujaonana muda mrefu toka matokeo ya dabi.
Kweli ni mpira tu, changamoto ndio moto pichana pichana.
Sawa sawa, kwa faida ya mtazamaji unaitwa nani?
Naitwa John Mangia, mkazi wa Temeke, mwanachama wa Simba tawi la Chui Temeke.
Sawa sawa, John Mwangia, tuweze kuzungumza baada ya mchezo wa dabi, matokeo yaliyopatikana, kocha Robertinho aliweza kuondoshwa ndani ya Simba Sports Club. Tuanzie hapa, wewe ulikuwa na maoni gani?
Mwalimu kaajiriwa kufukuzwa duniani kote, sababu dirisha la walimu liko wazi miaka yote. Ndio maana mwalimu anaweza kaajiriwa leo, leo huyu akafukuzwa. Ndio maana Simba kamuondoa mwalimu. Sasa hivi wanamtafuta mwalimu mwingine, huenda wiki hii leo kesho wakamleta kocha mwingine.
Sawa, tetesi zinasema kwamba Ibenge au kocha Nabi. Wewe unadhani yupi ambaye akiweza kupatiwa nafasi Simba huenda mkapata furaha na Simba?
Kwa Simba ndoto yao wanaweka kocha wa US Alger na 7. Ibenge na timu yake. Asema anasikia tu kwenye mtandao kama Simba anamhitaji. Juzi kakanusha basi si kweli. Kwa hajapata taarifa hiyo. Lakini kocha Simba anayemfuatilia kocha US Alger na 7 basi ndio hao.
Ambaye alichukua ubingwa wa kombe la shirikisho lakini akachukua na Super League. Wao na Simba mnamtaka yule.
Na ukiangalia rekodi yake ipo tangia 2000, mwaka 2000, 2001, 2003, 2004, 2005, 2006. Yaani kafika timu mbalimbali sana zote za Nigeria. CR Belouizdad hii ni safari kama safari ya 8. Ule kocha yupo CR Belouizdad. Kwa mpira anaujua, mpira wa Afrika anaujua.
Lakini tetesi nasema huyu kocha, viongozi wa Simba wamegonga mwamba, mshahara wake anataka kwamba kwa mwezi ni milioni 50.
Ni maneno ya waandishi wa habari, ni maneno. Lakini kiundani siri inazungumzwa watu wawili, mtu mwingine hawezi kujua. Ni ngumu. Kwa hiyo hao wanahisi tu hilo pate ndani. Si kweli. Si kweli.
Sawa sawa, tuzungumze hili baada ya matokeo ya watani, lakini baada ya matokeo dhidi ya mchezo wa Namungo, tuona wanachama wa Simba Sports Club wengi ni mashabiki wakiwa wanazungumza hawamtaki Try Again, hawamtaki Mangungu. Kwako kama mwanachama wa Simba Sports Club, una maoni gani juu ya hili?
Mimi ni wasi wanachama wenzangu. Adelega anambia juzi, unavyosema mtaki mtu, mtaki mtu, onyesheni majina yenu na namba za kadi. Wanachama atimie 250 wapeleke BMT, ndio mwenyekiti Murtaza Mangungu ataondoka. Lakini hivi hivi ni ngumu, sababu katiba inamlinda, katiba inamlinda mpaka waondoke wajumbe wanne, ndio atajiuzuru. Akiwa wajumbe bado wapo hajajiuzuru, ni ngumu kujiuzuru mwenyekiti, ni ngumu sana, sababu wakumbuke wanachama wenzangu wa Simba. Simba Katiba yake ishabadilika kutoka katiba ya zamani, sasa hivi katiba mambo ya uwekezaji. Kwa watu 7 wa bodi, watu 7 wa bodi. Kwa hiyo ni ngumu za kujiuzuru mpaka atake mwenyewe, ni ngumu. Sababu akishinda mzuri, akifungwa ni mbovu. Kwa hiyo hizi ni changamoto za mpira. Kwa na sio wanachama wenzangu, tukae sababu tunaweza chungu kimoja tu, yani matokeo ya mpira yashapita dabi. Kuna maisha baada ya mpira. Leo hii tushafungwa au tushasahau, wenzetu ndo wasahau. Kwa hiyo sisi tushasahau, sisi tunafikia mechi ya ASEC ili tupate pointi 3. Sasa ukienda kulumbana hatuwezi kufika. Na wasio wanachama wenzangu watulie, tumfunge ASEC ili tupate pointi 3, ili timu isonge mbele gurudumu. Sasa ukienda kulumbana timu haitafika mbali, tarudi kurudi nyuma.
Kwa namna ambavyo umetazama, shida ni kocha, shida ni wachezaji, ama shida ni uongozi ndani ya Simba Sports Club?
Mimi nakusema ni wachezaji pia, wachezaji, sababu kama unaajiriwa pigania timu yako. Sasa vitu vingine wezi vije baadaye. Sasa kama unadai posho, posho haipo kwenye mkataba. Hii makubaliano unaweza ukapewa au usipewe. Sasa ukienda kugoma mgomo baridi, mwishoni wote utaondolewa na sifa barua ili zile kwa kazi ile unapewa na klabu. Ukienda timu nyingine mtu akupokei, wataangalia kule kafanya nini, kumbe kafanya vibaya, kahujumu timu. Ndio hivyo, na sio wachezaji wetu wapambane timu.
Sawa sawa, tuzungumze hii mabango yanawekwa kwenye mitaa na Young Africans, lakini kuna wadau waliojitokeza kisheria kwamba huenda Simba wangeweza kudai madai waweze kupatiwa fidia. Nalo hili wewe una maoni gani?
Mimi narudi nyuma kidogo. Young African tangia ianzishwe ndo anaifunga Simba goli 5. Simba kafunga goli 5 enzi ya Sanaini mwaka 68. Mimi sijazaliwa. Baba mzee na mzee ushazaliwa. Mwaka 68 Yanga amfunga Simba goli 5. Kuitwa Simba Sports Club ni juzi 2023. Kwa wanashangilia Simba kamfunga goli 6, goli 5. Simba wala kubandika mabango. Hakuna. Wenzetu wanaushama kinengereko, nasemaga mimi. Sababu miemko uongozi wa kitoto. Sasa unapobandika mabango nchi nzima, sasa unamkomoa nani? Na kutoa mfano Man United kampiga Arsenal goli 8. Hakuna mpaka leo hamna cha mabango. Man City kamfunga Manchester goli 6, hamna cha mabango. Lakini wenzetu wanabandika mabango nchi nzima. Sababu na kutoa mfano mgumba akipata mimba kwa mtaa mzima wanajua mgumba akapata mimba. Kwa wenzetu wanapata wanashangilia tu mtaa mzima kuanzia hapa na Tandale wanajua tu da anavyotema paka chizi anajua mgumba na mimba. Ndio wenzetu, ndio akili zao hizo ziko huko.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.